Uchumi. Kuna vikwazo vijana wa kileo, wallahi ladhim, hatuna pesa. Na kama somo nilolitoa wiki iliyopita, mwanaume sifa yake alioumbwa yeye ni mshindani, lakini mwanamke kaumbwa kushirikiana. Mwanaume ukimpelekea wazo, ukimuuzia wazo, fikra zake zinaenda extra mile. Huyu ustadhi anazungumzia kufanikiwa, kwanza yeye ana nini hasa? Huyu ustadhi anazungumzia ilmu, yeye kasoma kiasi gani? Yaani ni maumbile yetu, ndo maana utamkuta mwanaume hata akifanya kosa akamkosea mkewe ni mgumu sana kuomba radhi. Haitakiwi sana, japo ni maumbile, lakini kusema nimekosa nisamehe, mwanaume ni mshindani, umpeleki peleki tu, umpeleki. Jaula zinapita mtaani, wanalinganiwa, wanakimbia, jamani, twendeni msikitini mtapata mafanikio. Anakutizama juu mpaka chini, mafanikio gani? We mwenyewe umekuja umevaa yebo yebo hapa, nadanganyana bwana, takuja ustadhi baadaye. Ndio maumbile. Ndio maana nasema nikupeni ushuhuda, pengine mkaamini. Ushuhuda wangu ni kupamba kheri na kukimbia umaskini ni wajibu. Ushekhe si kukosa pesa, na wala msiwe na tafsiri kwamba mashekhe ndo watu ambao hawana. Mashekhe wanavyo tokea enzi hizo zilizopita. Angalia ulama walikuwa mutanaimin. Isome historia ya Imamu Shafi, Imamu Muhammad, Imam Malik anaitwa Malayin almuslimin. Msome Imamu Abu Hanifa bilionea. Mtizame Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq, walikuwa na kampuni ya nguo. Sayyidina Uthman tajiri kweli kweli, hadith wala haraj. Mtume Muhammad alikuwa nazo chenji. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na uwezo wa kulisha sahaba yoyote kabisa. Sema alikuwa ni tajiri tu, haogopi kufirisika, alikuwa anatoa sana, na Mola wake alimwahidi pahala pingi utajiri, anamwambia khayyarani Allahu an akuna malikan wa nabiyan au akuna hivyo. Mwenyezi Mungu anambia chagua, tukupe utume na ufalme, unataka? Warawadatuhu aljibal an takuna laka dhahaban, milima ya Maka tuifanye dhahabu, enjoy. Yote haya anaambiwa Mtume Muhammad. Sasa miongoni mwa vikwazo vya uchumi 10, na siku moja nilitoa hotuba yake, vijana wa leo hatuna pesa. Miongoni mwa vikwazo vya uchumi ni siri hii hapa. Unajua maisha ni siri, na ukijua siri unafungukiwa. Hata leo juzi nimepita misikiti mitatu, wallahi nikaitoboa siri hii. Vitu vyote vizuri vimewekwa siri. Hata wewe kwenye akaunti yako una pesa. Leo wakati nakuja hivi, kuna mtu nilimpa milioni 10 akamtumie mtu, lakini tunataka ile akaunti yake ya benki, si tukishazituma hatuwezi kuzichukua tena. So yeye ana siri ya siri namba zake zile. Muamala wako wa Tigo Pesa, ukimwambia mtu tu anaenda kupata pesa kule. Benki zimejaa pesa, ATM ziko wazi. Hata nikikupa kadi yangu, Sheikh, kachukua unachokitaka, wezi. So nyuma kuna siri. Hata msikitini hapa ziko pesa, lakini zimefichwa, ndio siri yenyewe. Kwa hiyo siri ukiitegua tu unafanikiwa. Sasa kuna siri moja na Mwenyezi Mungu hasa kaifanya siri na watu hawaijui, hawafanikiwi. Takupa mfano mmoja na hutuba sijaanza. Nimelala nyumbani, kuna kipindi cha joto kama hili. Sasa taka kuwasha kiyoyozi ya AC, nawasha, lakini ikishawaka ile AC haiendi hivi mpaka upate remote control. Ukibonyeza pale, ukiturn on pale, unaona ndo inaanza kufanya kazi yake. Sasa ile remote pale ninapoweka haipo.
Kwenye dressing hapa haipo, tizama huku haipo. Mama watoto, remote iko wapi? Mimi sijaishika. Wewe kaka, mimi sijui. Basi pale ndo unaanza maneno ya kutupia. Hizi vitu vingine si vya kuchezea hivi. Sasa kibarua, binua kitanda, ingia uvunguni, panda dalini. Anasema kitu kisichongea bwana. Sasa hatukuijua iko wapi remote. Usiku mzima kibarua, kujipepea, matumbo wazi, joto. Maanake hizi pangaboya kuna kipindi hizi marawih zinapuliza joto. Ilikuwa kibarua mpaka kuna kucha. Haya basi twende kwenye mihangaiko. Huku nyuma mke wangu anamuuliza mwanaye yule mdogo mdogo, wewe hujaiona remote wewe? Akasema naijua ilipo. Iko wapi remote? Njoo twende. Pale kuna kopo la mswaki pale, ameendesha endesha kaona kama kitoroli kigari, afu akachoka akadumbukiza mle cha. Usiku mzima tumepata tabu, kumbe remote iko hapa. Sasa hapa ndo kwenye siri pale. Siri ilivyotoboka, au usiku unawasha kiyoyozi, mafanikio siri ile. Na maisha ni magumu, ila kuna siri. Hii siri ukiijua, wallahi unafanikiwa. Siri ya kupata pesa ni pesa isiyokuwa na riba ndani yake, ni kopesho kutoka kwa Allah. Allah anasema hivi, man jaa bihasanatin ashru amthaliha. Nisikilize kwa makini upate fadhila za Rajab. Ukiniamini sawa, usiponiamini basi. Ukiona pengine si kweli haya, lakini ukiona ni kweli, sidhani kama hukutoa bahasha utaondoka hujachangia chochote. Haya, nisikilize Muislamu. Tena huo ushuhuda siko peke yangu, na shekhe langu hapa ameniambia tutasali pamoja naye. Mkimtaka ushuhuda pia atasema juu ya ushuhuda huu. Sasa siri ipo katika kutoa, na kutoa kuko kwa sampuli mbili. Uislamu na nguzo tano. Nguzo ya kwanza shahada mbili, nguzo ya pili sala, nguzo ambao wengi wanairuka, anakwenda kufunga Ramadhani, anairuka, anakwenda hija, lakini hii ndo nguzo mama, ni nguzo ya zaka pamoja na sadaka. Hii zaka ni kodi ya Mungu. Kila mwaka unatakiwa utoe 1 ya 10, na ile 1 ya 10 inachakachuliwa mafungu 10 tena. Hii kodi ya Mungu ina kiwango maalum. Mungu anataka ule muda ukifika utoe. Usipotoa anakuja kukunyang'anya ile mali yako bila ya kiwango. Kwa hiyo Mungu, mtu ambaye alifirisika ajitizame kwanza, hajawahi kutoa zaka. Mtu zaka yake ni milioni 5, anataka kwenda kupeleka msikitini, mke wake anamwambia, pesa zote unapeleka Songea hizi, hata mie mwenyewe nataka kufuga kuku, hebu lete hiyo pesa. Anatoa 500,000, anaambia hii peleka pale kamta Shehe Malenga, halafu hichi kilichobakia nitafuga kuku na mabata. Huyu bwana akileta ile pesa msikitini, tunataka hela za Mwasonga, amwambie Shehe Malenga, mimi nimeleta sadaka yangu 500,000. Kwanza mtamtizama juu mpaka chini na mtamwombea dua, mtaona katoa, lakini kamchezea Mungu, kamdhulumu Mungu. Mungu kodi yake haijatimia, mali yake itaungua moto, wezi wataingia, atapoteza maroli, atapata ajali, miaka ijayo maskini namba moja. Huo ndo mpango wa Mungu. Anayetoa zaka, basi Mwenyezi Mungu mali yake mwakani anaipandisha mara 10 zaidi, inakuwa haina damage, husikii shoti ya umeme. Angalia matajiri wa Kiislamu wanaotoa zaka kila mwaka wanashika namba moja katika kuuza madini Tanzania. Wameendelea kweli kweli. Kodi ya Mungu hiyo kutoa. Upande wa pili ni sadaka. Hii sadaka ni khiari, haina kiwango, lakini sadaka yenyewe ukimpa Mungu 1000 anakupa shilingi 10,000. Ukimpa 10,000 anakupa Mwenyezi Mungu shilingi ngapi? 100,000. Ukimpa laki leo, wallahi anakupa 1,000,000. Nimefika msikiti na waambiaje msikitini, jamani, leo nishamaliza muhadhara wangu, ni siku ya kuwachangia mayatima.
Man jaa bihasanatin ashru amthaliha, mimi kinachonipa riziki hii kutoa hii, na ukitoa kadha kadha utapewa kadha. Kwa hiyo leo tutoeni hapa msikitini, mpaka nikawaambia atakayetoa laki Mungu atampa milioni, atakayevunja kibubu sasa hivi akatoa milioni Allah anampa milioni 10. Toeni milioni, Allah asipokupa na kurudishia, njoo nidai milioni yako. Watu wakawa wanacheka kama maskhara. Tukachangia 30,000 katika msikiti ule. Kuchangia 30,000 katika msikiti ule, mimi nikatoa 20,000. Baada ya kutoa 20,000 nikawaambia Waislamu, nyie mmetoa 10, mimi mmetoa 20. Haya, niambieni nitapewa ngapi na Allah? Nikaambia nitapata 200,000, si ndio hivyo eh? Imamu akasema inshallah zitazidi. Nikaambia inshallah tamamu. Nikawatania nikaambia lakini hamna kuombana. Kwa hiyo zitakuja pesa zetu inshallah, nyie 10,000 yenu hii mtagawana, hakuna kuombana. Allahu akbar. Natoka mimi na kwenda kupanda gari yangu, niko na shekhe huyo yuko mbele hapo. Mtu mmoja ananipigia simu kutoka Arusha, mwanadada, nazungumza na Sheikh Uthman, nikamwambia basi ongea haraka haraka maki naendesha gari, antaka tu dua. Nikamwambia inshallah nitakuombea, nitumie jina sadaka. Nikamwambia nitakuombea, ukiona mambo yako yashaka sawa utanitumia sadaka. Shekhe acha tu nitume sasa hivi. Huyu bwana akaniambia hizo ndo zile 200,000 zinazotakiwa zile. Haijawa 200,000, pale pale akatuma shilingi 400,000. Nikampigia imamu nikamwambia nimesemaje msikitini? Man jaa bihasanatin ashru amthaliha wallahu yudhaifu man yasha. Mungu anaweza akaongeza. Kwa hiyo waambie waumini sasa hivi Allah kashajibu upande wangu, lakini hamna kuombana. Imamu pale pale akaniambia hivi, nikatie changu mapema. Nikamwambia kutoka wapi? Toa sadaka, Allah ataleta. Nikaondoka na maneno yale, nikaenda msikiti wa pili kule nina darsa kila siku. Nikamwambia Waislamu, jana nimetoa pesa, Allah kanirudishia, na nyinyi toeni, tutapata. Vijana wenzangu hatuna maisha. Kule nilitoa 20,000, hapa natoa 30,000, nilitoa kama 40, kitu kama hivi. Baada ya kutoa na wao wakatoa, tukapata laki. Kwa hiyo nilichangia 40, wakachangia 60. Usiku ule ule nikaingiziwa tena 600,000. Nikampigia imamu wa pili, unaona nimesema. Nikaenda msikiti wa mwisho ulikuwa wa siku ya Jumanne, nikawaambia maneno yale yale. Wallahi nipo mimbari ya Mtume Muhammad, nikawaambia nimepata pesa nyingi jamanini, na leo nampa Allah 50,000 ananirudishia, na nyie toeni. Wakachangia. Hata hizi kamera zilikuwa mashahidi zangu, nilienda nazo. Basi wakanipigia mahesabu, pengine ukapata milioni 6, lakini ile kwa 50,000 inakuwa sijui kama 500,000, kitu kama hichi. Basi kesho yake Allah akanipa milioni 3 kesh. Wallahi wa billahi wa tallahi. Huu ndo mpango, ndo siri tuloisahau. Angesema basi serikali fulani, chama fulani, aseme mwenyewe Mungu hasa, mimi 1 kwa 10. Wewe unatoa shilingi 100 100, usishangae Mungu akakufanya mtu wa mashilingi mashilingi. Kwa hiyo leo hupotezi, Mungu si mwizi, ataka akupe, lete laki yako, duka la spare lifunguke, unachangia nyumba ya Mungu. Na hasa hasa sasa ule ujumbe ukazungumziwa katika ibada kama hii ya Ijumaa, tunakumbusha tu sisi ni manqul, tunanukuu alichokisema Allah, na sisi tunasema sadaka Allahu, wala hatusemi kadhaba Allah. Mungu kasema kweli, waman nasdaqu minallahi qila, hakuna anayesema kweli zaidi ya Allah. Mpaka Mtume asema fa inna asdaqal hadith kitabullah. Mazungumzo ya kweli hayana uongo, hayana mashaka, hayana kinyume, kitabu cha Allah. Fungua shida zako kwa kumshukuru Sheikh Malenga kukuwekea mbele jambo hili la nini, jambo la sadaka, la masonga, na vile vile iwe ni tabia yako. Unajua kwa nini hatufanikiwi? Ukihamasishwa kidogo, kama leo utatoa, siku nyingine hajaja mtu wa kuhamasisha, hutoi. Itakiwa jambo hili liendelee mara kwa mara.
Lakini ikumbukwe tuko mwezi mtukufu wa Rajab. Kwa hiyo ukitoa ndani ya Rajab itazidi. Kwa maneno haya, mimi mwenyewe Sheikh alinikumbusha leo ni siku ya bahasha. Nilisema nitatoa siku nyingine, lakini nishapata imani nitatoa hapa hapa, nitatoa hapa hapa, kwa sababu ni maneno yenye baraka yamezungumziwa katika mimbari ya Mtume Muhammad, na ninatamani nitazidishiwa. Vipi mimi na wewe na yule, namna kama hiyo. Upande wa pili, Waislamu, leo